Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo wakazi wa kijiji cha Kabrome, wadi ya Elgon, eneo bunge la Mlima Elgon, wamesalia na changamoto baada ya maafisa wa polisi na vitengo vya wazima moto kutoka kaunti ya Bungoma kufika na kuopoa miili ya watu watatu katika timbo la Kabrome. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na wachimba migodi katika timbo hilo, maafisa hao walifika majira ya saa 12 asubuhi na kutoa miili ya watatu hao na mmoja akiwa na majeraha mwilini.
Walipita hapa sana, wakakaa kwa barabara, wakasema mtu asipite hapa, mtu asipike mawe hapa. Tukashangaa nini mbaya. Kwa mkia asubuhi leo tumepata miwili ya watu watatu hapo, mmoja hajakufa lakini na gari ya kuzima moto. Sasa sisi hatukuelewa nini mbaya. Na jana hata watu walikuwa wanapika hapa mawe. Sasa tu tunashangaa sijui nini mbaya.
Kulingana na Lucas Wanyama ambaye pia ni mmoja wa wachimba migodi katika timbo hilo, walifunga shughuli zao za uchimbaji jana jioni, japo maafisa wa polisi walikuwa wamezuru timbo hilo bila kuwapa ufahamu kuhusu ziara yao katika timbo hilo.
Na vile tulikuja jana tukafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 9 hapo hivyo tukafunga kazi. Na vile tulienda nyumbani ukasikia eti kwa polisi wamekuja pale penye tulikuwa tunafanya kazi, lakini hatukujua wamekuja kwa sababu gani. Kisha tukaona wanatoa hapo ndani miili mingapi? Miili mitatu ya watu ambao wamesha fariki. So hatukujua hiyo miili ilipatikanaje pale ndani. Na sisi ndio tulifanya hapo kazi jana tukafunga vizuri tu. Hata vyombo yetu pato ingali pale. Hii mawe ambayo inaonekana hii, sisi ndio tulipiri. Kwa hivyo imebaki tu kitendawili, hatujui hiyo miili ilipatikanaje hapo ndani. Na hata sub chief wa area, chief hajajua hiyo kitendo ambayo imetendeka pale. Hata mkasa wa area pia hajajua. Je, walijuaje miili ilipatikana ilikuwa hapo ndani? Ndio wakakuja tukusingira hapo mapema hivi, alafu masaa 11 hapo hivyo wakatoa hiyo miili malediledi kufika masaa 3 hapo hivyo wakatoa hiyo miili. Kwa hiyo ningependa tujue miili ilipatikanaje hapo na ilitoka wapi, kwa sababu walikuwa wametuzuia tusione miili ni ya kina nani.
Wakazi hao sasa wanataka wafahamu kuhusu miili ya watatu hao ambao wanadai haikutambulika wakati ilitolewa katika timbo hilo.
Kila asubuhi wanatuambia miili imepatikana kwa kware, miili tatu. Sio wenyeji wa hiyo area, hata mkasa mwenyewe hawajui, na wametuzuia hata kuangalia kaburi yenyewe. Sasa sisi tunashangaa watu walitolewa wapi wakawekwa hapa na wamekuja tena kuwachukua. Tano na zimamoto na maafisa wa serikali wakatuzuia kuangalia penye miili ziko.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma, Francis Kooli, amesema ilikuwa ni shughuli ya kupima utayari wa idara mbalimbali za serikali, utayari wao kupambana na majanga iwapo yatatokea.
I know they were reporting about of three people who were the victims of the landslide there. But again, for us, this was just a mock drill. It was just a way of, it wasn't real or it wasn't realistic, but it was just a drill that we were conducting to measure our levels of preparedness, our capacity to responding to all incidences or floods or any fire incident or landslide, especially in those areas that we've mapped out as our hotspots. We wanted to measure the response capacity for the Mount Elgon colleagues.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.